Kama watakubali kucheza na Yanga kama vile wanacheza tenisi ukutani, yani wao kazi yao ni kujilinda bila mpira tu, wakiwa na mpira wajilindi, tutakuja kuona dhahama ambayo waliipata wale wengine kabla ya JKT. JKT wametufundisha kitu, wakiwa na mpira wanacheza, Yanga nao wautafute. Tena walikuwa wanacheza kwenye eneo lao, hawapigi pasi fupi, wanaondoka kwa pasi ndefu, wanaanza kucheza wakiwa wanaenda kwenye sanduku la Yanga, kitu ambacho ndio namna bora ya kucheza na timu kama Yanga Africans. Sasa kama kesho KMC wataanza kutoka kwenye eneo lao wapige pasi fupi fupi na wakawa wanafanya makosa yao yale yanayo tunayoyafahamu ya kujirudia rudia, inaweza ikawagharimu kwenye mchezo wa kesho. Wanatakiwa wawe na nidhamu sana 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 wakiwa na mpira wacheze. Bahati mbaya timu zetu haziwezi kulinda mpira, zinaweza kuzuia mpira usifike kwao, sio kulinda mpira. Kulinda mpira ni tunapokuwa na mpira tunaufanyia nini kwa usahihi ili mpinzani naye apate shida. Sasa ukiwa na mpira ufanye matukio ya usahihi ndio unajipa wakati mgumu. Ndio maana kuna wakati mechi zetu kuzungumza tu kwamba hapa lazima boza zitavuja, kwa sababu tunafahamu ndani ya mpira kujilinda wana mapungufu makubwa. Na Yanga KMC ndio atawaponza hawa nani JKT atawaponza KMC kwa sababu mechi waliopitia ugumu wa JKT ndio atakaorudia na KMC. KMC hawezi kwenda na Yanga wakapishana kupishana kila maeneo. Watahitaji kuwa na nidhamu na kucheza kwenye nyakati maalum. Sasa Yanga Africans watajistukia kuto kuwaruhusu wao wacheze kwenye nyakati maalum. Ndio nikasema ni mchezo mwingine mgumu ambao naamini JKT Tanzania wataongeza Yanga maarifa ya mapambano. Ndicho ambacho nakiona kwenye mchezo wa kesho. Sikatai KMC mechi iliyopita walifungwa goli 5 wakapunguza 2. Kesho mwalimu Kali, kocha mzuri, tactician Kaliongala anaweza kuihami timu, ana mageuzi tunayoona ndani ya KMC, wameshinda dhidi ya Singida Black Stars juzi, lakini nategemea kuona aendeleze ubora, kwa sababu Singida, ukiniambia mimi Singida Black Stars ni sawa sawa tu na mtu mwenye kichefuchefu kumpelekea shombo ya samaki, kutapika kuko pale pale. Singida Black Stars imeanza kutengeneza timu mpya wakati iko kwenye mashindano. Kwa hiyo ni mtu mwenye kichefuchefu kumpelekea shombo ya samaki.
Ndio maana ikapelekea kufungwa na KMC.
Lazima, kwa sababu wewe KMC wao wana timu ile ile, nyinyi mnaleta wachezaji wapya kwenye timu mpya, mnategemea nini? Ni mtu mwenye kichefuchefu kumpelekea shombo ya samaki.
Mchezo wa kesho tunaweza tukasema kocha Miloud Hamdi anaenda kuweka falsafa zake au tutaziona falsafa zake na KMC.
Falsafa za coach zinahitaji muda, ila mbinu za coach unaweza ukaziona kwa wepesi. Unajua philosophy ni kitu ambacho kinakaa muda mrefu, mbinu ni cha muda mfupi. Sasa kwa Miloud tutaenda kuona mbinu zake ni zipi. Unajua wachezaji wanacheza kwa mbinu, falsafa ipo, inahitaji muda uone na nini tabia zake zikoje, inahitaji muda, lakini mbinu zake nataka nizione anavyokwenda kufunguaje ngome ngumu, anawatengenezaji wakina Mudathiri wasipungue kiwango walichokuwa nacho. Unajua sasa hivi Dube ndio kapunguza ubora wa Mudathiri, kwa sababu Mudathiri alikuwa anaweza sana kufanya fake runs, unanielewa vizuri, kimbia kwenye mikimbio ya ziada, third man run, tengeneza nafasi muhimu, na alikuwa anahusika kwenye mabao mengi. Safari hii anafunga, lakini sio kama msimu uliopita. Kwa nini? Tayari timu ina mshambuliaji halisia, maana yake eneo analokaa hilo hilo wenzake walikuwa wanapita pita mule wanakimbia ovyo ovyo na Azizi. Sasa timu inakosa ile eneo kucheza. Kwa hivyo hilo ndio eneo ambalo nataka nimuone coach Miloud baada ya kupewa assignment nzuri na wale JKT Tanzania, anaenda kujibu vipi dhidi ya hawa KMC, na ndio maana nikasema JKT watakuwa wamewapoza KMC kwa Yanga. Kwa coach yoyote wanasema next opponent is always difficult opponent, lakini ugumu unaopitia mwanzo ndio unaenda kufanya masahisho, kwa sababu makocha wakiona ugumu wanakwenda kusahisha. Ndio kitu ambacho nategemea kukiona kama kutakuwa na mabadiliko kwenye eneo hilo.
So tukasema Young Africans sasa hivi playmaker wake ni nani? Yaani yule ambaye mazingira ni magumu uwanjani lakini yeye akaweza kubadilisha yale mazingira kwa uwezo wake wenyewe binafsi.
Na hakuna timu ambayo inategemea mtu mmoja. Ukianza kuona timu inategemea mtu mmoja, wewe sasa kijiji na mchawi wao. Yaani hicho ni kijiji na mfalme au kijiji na chifu. Football inahusisha watu 11, wanatakiwa wacheze kwa falsafa moja, mahitaji pamoja, mbinu za pamoja. Kisema fulani anabeba timu, hapana, anaweza kawa na faida tu kwenye timu. Young Africans bado karibu wachezaji wote wote wana msaada kwenye timu. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Young Africans eti ubingwa huu inaachia. Nitakuwa mtu wa mwisho. Kinachonitia wasiwasi mimi Simba kuamini kwenye ubingwa huu ni eneo moja. Safu ya ushambuliaji ya Simba inashambulia kwa kubembeleza mno. Wanataka nafasi nyingi wapate nafasi chache. Young Africans wanashambulia kwa kufanya nafasi kubwa. Sasa kwa mwenendo wa ubingwa huu, unajua ubingwa wetu wa ligi safari hii ukiufuatilia vizuri uko tofauti sana. Ni sasa na mtu anaenda chuo cha umma. Utaki kujisahau, muda wote unagongewa mlango. Chuo cha stendi, si unajua? Chuo cha stendi usijisahau kwa nyumbani kwako. Ndio mwenendo wa kasi ya ubingwa wa ligi. Ligi yetu sasa hivi kasi yake ni sawa na mtu anaingia chuo cha stendi au chuo cha soko.
Usijisahau, sio nyumbani kwako watu watakugongea mlango. Alama moja tu. 57 kwa 56. Si ndio maana yake? Hii ni choo cha stendi. Yaani kasi ya ligi yetu sasa hivi kiushindani sasa na choo cha umma.
Hakuna kujisahau.
Hakuna kujisahau. Wewe ukienda choo cha umma yetu kae si uvue na shati, kaka utagongewa mlango. Kwanza mtu anayeoga choo cha umma anatukana kweli matusi na watu. Wewe toka huko bwana unaoga nini? Au msikitini. Choo cha msikiti sio cha kujisahau. Watu wengi wanakuja. Ni umma ule. Kwa ligi, mwenendo wa ligi sasa hivi ni kama choo cha umma. Usijisahau, watu wanagonga mlango.
Kuna hali ya Simba kujisahau.
Yaani timu yote ikijisahau watu wanagonga mlango. Jamani, si juzi tu Young Africans walikuwa wanaongoza hapa. Wamejisahau kwenye kiti sare. Wanataka kuniambia Simba hawezi kujisahau. Choo cha umma ligi hii safari hii. Kujisahau tu watu wamegonga mlango. Kila mtu anapumua na anapumua na kusemeza. Nakuja, wewe ngoja. Kwa hiyo yani unavurugwa nyuma unavurugwa. Na ndio maana sasa hivi timu zote zimejikita kwenye propaganda. Simba wamefunga kidogo tukaanza kusikia timu za GSM hizo, Yanga sina wamefunga leo tumesikia hivi wanaonga waamuzi wameitwa Dubai. Tayari washajua nje ya pressure ya propaganda ligi ni ngumu. Ikaa choo cha umma kila mtu anakupumulia.
Sawa, kocha Zuberi MKALABOKO, kuwepo kwa Moalin ndani ya Young Africans labda kunaweza kuirahisishia Young Africans kesho. Moalin ashakuwa kocha wa mkuu wa KMC, tabia ya mchezaji mmoja mmoja anafahamu baadhi ya wachezaji ambao ashakuwa nao, hii inaweza kuwasaidia labda Young Africans.
Itaweza kuwasaidia kama watafanya kile kitu muhimu kwenye timu. Unajua kumjua mchezaji ni jambo moja, kudhibiti ubora wake ni kitu kingine. Majukumu ambayo watapewa wachezaji wa Yanga kuhusiana hivyo, lakini kusema tu kwa mwalimu amewahi kufundisha hapo basi imeishia hapo. Na kuna wachezaji ambao nao kule Yanga nao wanawajua wa KMC. Kwa swala la mwalimu ni jambo moja, sikatai, anawajua wachezaji wa KMC, anajua ubora wao, lakini vile vile inaweza kawa pia ni hatari kwake. Wao nao wanamjua. Papa wote wanajuana. Wote wanajuana. Mwalimu anamjua, KMC wanamjua mwalimu, na mwalimu anajifanya anawajua KMC. Kwa wote wanajuana. Kwa lazima kila mmoja awe makini kwenye hilo.
Bado hiyo ndio ugumu wa mechi.
Hiyo ndio ugumu wa mechi, ndio ugumu wa mechi. Nami ndivyo.
Sasa mimi nikushukuru basi.
Na mimi nashukuru sana wazee, nashukuru sana.
Shukrani.